Mgombea ubunge katika Jimbo la Shinyanga Mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Patrobas Katambi ameahidi iwapo atachaguliwa kuwa mbunge ataibadili hali ya mdororo wa kiuchumi iliyopo katika jimbo hilo. Katambi ametoa ahadi hiyo kwenye uzinduzi wa mikutano ya kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Shinyanga Mjini ambao umefanyika katika kata ya Ngokolo Manispaa ya Shinyanga, ambapo anasema
Tunapozungumzia leo uchumi wa Shinyanga, tunapozungumzia sekta ya uchumi, tunapozungumzia sekta ya biashara, tunapozungumzia maendeleo ya Shinyanga, kazi kubwa imefanywa tangu uhuru awamu kwa awamu. Katika sekta hii, ndugu zangu, lazima tuwe serious, lazima tuamue kuibadilisha Shinyanga. Jamani ndugu zangu, Shinyanga mzunguko wa fedha ni mdogo. Leo Shinyanga utazungumzia pamba, utazungumzia mahindi, utazungumzia mpunga na mazao mengine ya biashara. Ni namna gani anavyoweza kuleta tija katika eneo hili? Mimi Katambi, mkinipa ridhaa ya kuwa na nafasi hii ya ubunge, mkinipa ridhaa na mkanipa Victor na waheshimiwa madiwani wengine, lakini vile vile mkampa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tumeona hilo sehemu linahitaji kupewa nguvu ili iweze spidi kuongezeka katika mazao yetu ya biashara. Tufanye utafiti wa mazao mengine ya nyongeza ya biashara yatakayonyanyua uchumi wa wananchi wa Shinyanga.
kuhusu huduma za afya kwa wakazi wa Jimbo la Shinyanga Mjini, mgombea huyo anafafanua.
Kwa sasa ukiangalia 2012 mpaka sasa watu wanakadiriwa, kwa sababu ya ongezeko lake ni la asilimia 2.8, tunakadiriwa kuwa watu 191,000.3. Hao watu wote wanahitaji huduma za afya, ukaribu wa huduma za afya, tuwe na zahanati za kutosha, tuwe na vituo vya afya vya kutosha. Ukiangalia kwa sasa watu wengi wanatoka wanaenda kuhudumiwa pale Kambarage. Tunataka tuongeze pia vituo vya afya vingine ili ambavyo viweze kuja kusaidia jamii yetu ya Watanzania, Ngokolo ikiwemo na maeneo ya Ndembezi yakiwemo. Piga makofi.
Naye mgombea udiwani kwa tiketi ya CCM katika kata ya Ngokolo, Victor Mkwizu, ameahidi iwapo atachaguliwa, moja ya vipaumbele vyake ni kufufua uchumi miongoni mwa wakazi wa kata yake.
Lakini kwa uchache nizungumze hapa vipaumbele vyangu vichache. Kwanza kabisa natambua kata ya Ngokolo tuna tatizo la huduma za afya. Kata yetu ni kubwa, ina wananchi wengi. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitakapoingia madarakani baada ya nyie kunichagua ni kupambana, nihakikishe kwa juhudi zangu zote, kwa ufuatiliaji wangu wote, hata kama nitashindwa, Katambi yupo, rais wetu mpendwa yupo, ambaye anasikiliza kero za wananchi, na uamani kabisa tutapata kituo cha afya kwa kata ya Ngokolo. CCM oye! Lakini yako mambo mengi ambayo tunabuiwa kuyatekeleza katika kipindi ambacho mtakuwa mmetuchagua. Kuna changamoto ya kero ya barabara na miundombinu ya barabara. Kuna matatizo ya katika makazi yetu, viwanja, tutakwenda kuyasimamia. Katika elimu, katika shule zetu zipo changamoto mbalimbali, tutaziainisha, tutazisimamia na kuhakikisha kwamba tunazitatua.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Shinyanga Mabala Mlolwa, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Shinyanga Mjini Abubakar Gulam na meneja kampeni wa mgombea ubunge katika Jimbo la Shinyanga Mjini Gaspar Cleo wamepata fursa ya kutoa neno kwenye mkutano huo.
Leo tumekuja kufanya uzinduzi, mwendelezo wa uzinduzi wa kampeni za kumnadi mgombea wetu ubunge wa jimbo la Shinyanga anayetokana na CCM. Katambi oye! Anaitwa Patrobas Katambi, hana kitambi, ukimchukia utapata dhambi, na CCM ndio kambi ya maendeleo.
Meneja kampeni wa ndugu Katambi, hapo vipi? Watapenya? Watapenya? Kazi wanayo. Niseme tusijichanganye. Kazi tulizofanya ni kubwa, kazi alizofanya Mheshimiwa Rais ni kubwa, na ile risasi iliyowashinda Ulaya tutaitolea hapa.
Lakini leo kazi yetu ni moja tu, ndugu wananchi, tumekuja hapa kuwaombeni kura.
Mtuchagulie viongozi wanaotokana na chama chetu cha Mapinduzi. Na bahati nzuri kabisa Watanzania wa Shinyanga hapa juzi juzi tu wengine tumekuwa na nyinyi pale uwanjani, tumeeleza yapi tuliyoyafanya chini ya Mheshimiwa Rais wetu na mgombea wetu urais.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.